Sema Natembeya, wacha kuchanganya Waluya, wacha kukoroga Waluya. Natembeya, tunakuambia hakuna mahali unaweza kuja kuongoza Waluya. Ingekuwa we ni mwanaume, mbona leo ulikuwa unakimbia? Wacha tukwambie Natembeya, wewe ni nobody, na tunakuambia hivyo, na hakuna mahali Natembeya anaweza saidia Mluya. Hakuna mahali Natembeya anaweza saidia Mluya. Na mimi nataka niseme hivi, Natembeya awache kutumia ukora, aache kutumia ukora kutaka kugonganisha Waluya. Mimi nataka niseme hivi, ukiangalia Seth Panyako, Seth Panyako tabia yake inajulikana. Huyu mtu ni goon. Seth Panyako ameenda kununua magoons wakuje wampige, wakuje wamfungie kwa hoteli yake, aseme aanze kutafuta makosa na serikali atamefungiwa. Mimi nataka niseme hivi, muache kuharibia Rivondo jina, muache kuharibia Ruto jina, muache kuharibia Farouk jina.
Malizia, malizia.
Hii ni game ya Seth Panyako na ukubali kushindwa. Mimi najua unaenda kushindwa. Nataka niingie hapa Kasipul. Kijana wetu mdogo anaitwa Boyd Were, kijana mwenye hana mambo mingi, kijana ambaye hana vita. Tumeona Aroko anakuja na maguu ndani ya gari, anaenda tu ati Opondo Kaluma ameenda kumsalimia, alikuwa anafikiri ni Boyd Were, kumbe mtu ako na maguu ndani ya gari. Mimi nasema hivi, watu kama hao wanafaa wachukuliwe hatua iliyo kali sana. Aroko, wewe hiyo uaji yako usifikiri na utaua watu wa Kasipul. Mimi nataka niseme hivi, kufika kesho tunajua Boyd Were anaenda kutangazwa. Kufika kesho ninajua Seth Panyako Mafi. Unakuja kuniambia nini? Ndekwa anaenda kutangazwa. Mimi Seth Panyako ni mafi, kwanza mafi ya mtaro. Mnakuja kutuambia nini?
Changanye memba ba.
Unaona? Ndekwa anaenda kutangazwa, huyo ni UDA. Kufika hapa nini? Mbeere tunajua anajiita wa Muthende amenyima Rigathi Gachagua usingizi. Mpaka Rigathi Gachagua anahama kwake, anaenda kuishi Mbeere. Haki kwenye liu kijana ni moto. Huu ni moto wa kuotea mbali. So mimi nataka niseme opposition, mkubali defeat. Mumeshashindwa, mumeshashindwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Nikimalizia, nataka niseme hivi.
Wa Muthende.
Mambo ya kusema sijui tunaenda kwa barabara hatuna. Na ukiangalia nilikuja nikasema hili jambo. Nikasema Gen Z wapigangi kura. Na nilisema wapigangi kura na ni kweli imeonekana.
Bana malizia, uko kwa time ya memba mwingine.
Apiga kura nyanyako.
Ona.
Wacha nikuulize. Wacha nikuulize. Unaona we Mr. Speaker.
Ona, uko kwa time ya memba mwingine tafadhali.
Mr. Speaker, jaribu Sara. Mimi sija kunini ukiongea sawa.
No. Ona nimekupatia 4 minutes, umetumia 6 minutes.
Unaona? Jaribu kudefend hata mtu mwenye ako kwa nini. Unaona?
Umetumia 6 minutes.
Unaona? So mimi nimemaliza. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Ile kitu ambayo imetendeka. Na sisi tunasema hivi. Hatutaki ati mambo ati saa ile mumeshindwa mnataka kuingia kwa barabara. Hakuna mambo na barabara, mkubali defeat. Na mimi najua Ruto ni president mpaka 2032. Na hii Rigathi Gachagua tunakuchinja kama kuku ya Christmas.
Hey, memba bana, memba.
Thank you. Nataka kwanza niende pale Mbeere North. Nataka nikuambie Justin Muturi, shame on you. Huwezi kuwa unapiga mpiga kura. Hasira haitakusaidia Justin Muturi. Na hii opposition wamesha sense defeat. Na hii ni obvious. Na mimi nilisema hivi, game ya Ruto mwezani nayo.
Oya, usimwache kelele hapo.
Na hii kitu mkae mnafaa mjue hivi. Ile kitu ambayo iko hapa hivi. Ukiangalia hapa mbele, mimi najua huyu jamaa wetu wa UDA anaenda kushinda. Nimeona David Muirathe anakuja kudanganya watu ati watu wametoka Rift Valley, ati wamekuja ati kama wamekuja na ndege, wamekuja na gari, ati watu 25,000 wenye wanaenda kupatia huyu jamaa wa UDA pale mbele ushindi.
Nani huyo wa UDA?
Wacha niwaambie, mwache kutafuta propaganda. Kama mmekubali kushindwa, mshindwe. Hiyo kama ni kushindwa, mshindwe. Nataka niingie Kakamega. Wacha niseme hivi, my dear friend, na hii ni kitu mimi nasema bila uoga na bila kutishwa na chochote. Mimi.